Ni SK Vlog Africa.
Mimi Doto Mashaka Biteko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Doto Mashaka Biteko naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa madini, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi naamini kazi yangu haitakuwa kubwa sana, itakuwa kazi ya kumsikiliza waziri wangu, kusikiliza miongozo ya serikali na kutenda kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Mheshimiwa Rais, kwa siku ya leo naomba tu niseme kwamba mimi niko tayari kufanya kazi hii kwa nguvu zangu zote kadri miongozo itakavyokuwa, na namwomba Mungu, sala yangu na dua yangu, Mheshimiwa Rais, usijutie uteuzi wako hata siku.
Usipokuwa na regulations, mtu yoyote atakapo default atapelekwa kwenye mahakama ipi? Kwa hiyo sisi Watanzania saa nyingine baadhi ya watendaji serikalini they are not serious. Ninasema hii kwa uchungu mkubwa kwamba baadhi ya ninaowateua bado hawajanielewa ninataka nini, na inawezekana bado hawajaelewa bunge linataka nini, Watanzania wanataka nini. Na ndio maana nikaona labda goja niongeze naibu waziri aliyekuwa kwenye kamati ya madini, ili ushauri uliokuwa unatolewa na bunge, ili haya mapendekezo ya sheria yaliyopelekwa bungeni kupitia kamati yao, labda ataweza kutoa changamoto kwa watu waliolala ambao bado wamelala ndani ya serikali. Sifahamu Wizara ya Madini ina ugonjwa gani. Sasa mmekuwa manaibu waziri wawili na waziri mmoja. Nitashangaa sana hii wizara kama hizi regulations hazitasainiwa. Na nataka waziri wa sheria yuko hapa. Leo ni Jumaa ngapi? Jumatatu. Nataka kabla ya Ijumaa wiki hii hizi regulations ziwe zimeshasainiwa. Ziwe zimeshasainiwa. Wizara ya Madini haijani impress. Na mfikishie salamu hizi waziri. Bado hajani impress. Lakini I hope mtabadilika. Na nimesema nimemteua. Sasa kama taratibu hazikufuatwa, lakini nimecheki kwenye katiba, nafikiri ni aya ya 20 na 24(1) inanipa mamlaka ya kuteua kamishna wa madini na kuteua mtendaji mkuu wa madini. Sasa nimemteua huyo kuwa kamishna wa madini, ni Profesa Shukuruni Elisha nafikiri Manya, yuko geology, awe kamishna wa madini. Na kwa vile mtendaji mkuu hajapatikana, huyo huyo pia ataact na utendaji mkuu wa kamishna ya madini, 2 in 1, mpaka nitakapotoa maamuzi mengine. Ikiwa kila mtendaji kwenye position yake akachukua majukumu yake seriously, tutasaidia shida za Watanzania wengi. Ninapozungumza hapa kwa mfano, ipo mikoa ambayo haijapelekewa mbolea, mmojawapo ni mkoa wa Rukwa na mkoa gani, wakati tunazungumzia the big four kwa ajili ya production ya chakula, lakini mbolea bado hazijapelekwa. Lakini waziri wa kilimo yupo na kwenye budget alipitisha. Nimeshamatoa maagizo kwa waziri mkuu, mbolea zisipofika huko ndani ya wiki hii, huyu anayehusika na kupeleka mbolea aachie kazi. Nazungumza hivi kwa sababu ni lazima tufike mahali labda tukianza kufukuzana tutajifunza.
Nilishasema wale wote ninaowateua mimi wasifikiri ni sherehe, wanakuja kufanya kazi. Na mtu ambaye nitakuwa namteua na nafikiri hawezi akafanya kazi asikubali uteuzi wangu. Na uteuzi wangu nataka tukasolve matatizo ya wananchi maskini. Kule kwenye Tanzanite mnada ulikuwa ufanyike wa madini yote ambayo yako karibu nusu tani. Kazuia mwishoni usiku kwamba hamwezi mkafanya mnada wa madini karibu nusu tani. Haya yatanunuliwa kwa value iliyo ya chini na matapeli ndio watavusha hii Tanzanite itaenda, lakini pia hatuna regulations. Hamta correct royalties ya kawaida iliyopitishwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2017. Nikazuia usiku wa saa 6 za usiku kwamba uzeni kilo zisizozidi 500 au 400 na kitu. Ndipo wakauza na value ikapanda juu, wakapata zaidi ya bilioni 1.8 nafikiri, na royalty iliyopatikana. Lakini huu si utaratibu kwa sababu hii sheria na regulations hazijapitishwa. Na ndio maana nilisema sasa hivi mnada hauwezi ukafanyika tena mpaka hizi regulations zisainiwe.
Sisi bunge tulikuwa tukishauri kutoka miaka ya nyuma kwa serikali kwamba wizara iliyokuwa inaitwa Wizara ya Nishati na Madini ilikuwa ni wizara nzito mno. Ilikuwa ni wizara imejaza mambo mengi kwa wakati mmoja. Na kwa hiyo ushauri wetu ulikuwa ni kwamba ni vizuri kuzitenganisha na kuzisimika kila moja kivyake, halafu tuweze kuona namna tunavyoenda. Jambo hili Mheshimiwa Rais umelitekeleza kabisa kwenye awamu ya 5. Umeunda wizara mbili tofauti, nishati wizara tofauti na madini wizara tofauti. Na sio kuziunda tu, lakini umeteua mawaziri, umeteua manaibu mawaziri, na hata tendo la leo linadhihirisha jinsi ambavyo unaendelea kuimarisha sekta hii ya nishati na madini. Kwa hili tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, linaonyesha dhamira yako ilivyo. Na kama ambavyo mwenyewe umesema mara nyingi, tumeliwa sana kwenye madini, tumeliwa sana kwenye nishati. Kwa hiyo tunakushukuru sana kama bunge.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please